Nimetumia fursa hii tu ili nizungumze baadhi ya hoja yako ambayo umejaribu kuzungumza hapa kwamba ulitamani kujua nimeachana na siasa. Yaani hapo ndio umekuta niliona ni lazima niseme, kwa sababu unachosema wewe yawezekana ndio habari za watu huko wanazungumza kwamba China anaweza kaondoka kwenye harakati. Na juzi nilizungumza kwamba nazungumza na chombo hiki, kuna watu wanasema nimepewa hela na Silinde nisizungumze chochote kwa sababu China ni mzee wa matamko, kwa nini amekaa kimya? Lakini nikamwambia no, kuna mambo mawili kwenye haya maisha, kwamba ukifurahi sana hutakiwi kufanya maamuzi yoyote, ukichukia, ukiwa na hasira unatakiwa kwanza utulie ndio uweze kufanya kile kilicho sahihi.
Ndio.
Nimeongozana na dereva wangu hapa, sio kasema ni bodyguard.
Karibia bodyguard hapa ndio.
Kwa hiyo karibu nyumbani sana. Kuna mwenyekiti wangu anateseka kwenye kuta za magereza. Najua shida ambayo tunaipata ukishakuwa umewekwa kule. Na juzi nimesoma kwenye mtandao kwamba hali ya mwenyekiti wa taifa Chadema Tundu Lissu kiafya sio mtu, hayuko salama. Ninachoweza kutumia chombo hiki ni kwamba niwaombe wa Tanzania tu tuendelee kumwombea. Naamini hana kosa lolote. Kosa lake ni akili ambazo Mungu alimpa, ni ile maamuzi aliyoamua kulipigania taifa kwenye mambo ya msingi yanayotakiwa mataifa mengine yanayoweza kuwa na demokrasia na haki, ili tuweze kwenda huko. Hajamwibia mtu, hajafanya jambo lolote. Kwa hiyo niseme tu, ninapoomba maombi haya na mimi pia namwombea kwa hilo, lakini tuwaombee pia vijana 17 hawa ambao wengine wamefikishwa leo Mbeya mahakamani kwa kesi hizo za ugaidi ambazo baadaye nitazungumza. Inawezekana hata mimi ningepatikana ningekuwa humo leo, kwa sababu kuna adha nimeipata hapa katikati, nimeipata ya masimu ya kwenda nyumbani, watu wanasema niko hapa natengeneza ugaidi.
Na wewe ulifanya ugaidi.
Yani ni mambo ya kipuuzi, of course. Hakuna lugha nyingi unaweza kuisema, ni upuuzi tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu leo nitumie chombo hiki walau maneno mawili matatu na mimi yafike tena. Nimekuwa nikizungumza kwamba tuna mambo mengi hapa tulipofika. Nimekuwa kiongozi wa chama hiki Chadema, chama changu toka 2006. Mimi nimeanzia ukatibu, nimeanzia umakamu mwenyekiti wa kata 2006, nimekuja mwenyekiti wa kata, nimekuja mwenyekiti wa jimbo, nimekuja katibu mwenezi, nimekuwa mwenyekiti wa serikali toka 2004. Nimefanya kazi hii halmashauri unayoiona miradi hii ambayo naidai leo, wakati ni mji mdogo, mimi ndio nimebuni miradi mingi ikiwemo ya custom. Kwa tumefanya kazi na hii serikali, na ndio maana inapofika kuniambia mimi ni mtu ambaye ninataka kuwa askari, nimegeuka ni jambazi sasa, ninabaki na shangaa sana. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba nimekuwa ni mtu wa kutokupatikana kiurahisi kwa sababu moja. Nilizungumza kwamba mimi nilitekwa, na narudia kulisema hili, maana nasikia kuna askari ambao wanachukia, wanapiga simu. Ni hivi, mtu yoyote ambaye alikuwa kwenye familia yangu aliwahi kwenda polisi siku nimechukuliwa mimi tarehe 25 Oktoba. Gari yangu iko pale, ilitolewa namba. Na ile gari ilitoka gereji na ndio nilifanya nile kuifuata Mpemba. Wameenda watoto wangu pale, wameenda mke wangu, wameenda rafiki zangu. Polisi wanasema hawajui mimi ni hawana taarifa za mimi. Hivi leo nikuulize, ile tarehe wananitoa kule mahakamani, wananileta Mpemba, mnaniona. Hamkuwauliza polisi sasa huyu wakati tulikuwa tunakuja? Ndio familia inajiuliza sema hivi tulikuwa tunaenda, wanasema hayupo, hayupo, hatujui aliko. Haya, wamenileta nikatoka. Si umeelewa? Alafu wanasema niseme sijui walinihifadhi, si niseme walinifungulia, si walinikamata. Kunikamata, sheria iko wazi kwamba mtu kimkamata ni ndani ya masaa mangapi amehojiwa, amekaguliwa. Mimi mzee nimetolewa kama nilivyo na kwenda kutupwa, kuvuliwa nguo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nachukia sana kuona mtu anaongea vitu ambavyo utafikiri sio msomi, yaani anafanya kazi hiyo kama vile anataka kuona ni kukandamiza tu watu wasizungumze. Samiri ndalizungumza. Na nimesema huko sitaki kwenda sana. Sitaki kwenda, isipokuwa tutawaeleza. Tutaendelea kuwaasa jeshi la polisi utendaji wao wa kazi Uzingatie sana haki, wafuate utaratibu wa namna walivyofanya mafunzo juu ya kuwatreat wananchi na namna ya kumpatia mtu haki zake za msingi. Mimi jeshi la polisi halijawahi kunipa namba zangu, simu zangu zilizochukuliwaga mpaka leo hazijulikani ziliko. Kuna askari akaja akasema nipe na hela nikuletee simu, simu zangu hazipo.
Tuje kwenye eneo lingine, umesikia habari za tuhuma za kashfa ya fedha. Kunaonekana kuna tuhuma kwa makamu mwenyekiti. Kwa nafasi yako kama mwenyekiti wa sehemu nyingi, umekuwa mwenyekiti wa chama, tunataka tujue ukaribu wa fedha za chama na makamu mwenyekiti pamoja na mwenyekiti ina ukoje?
Yeah. Hii ya kusema Heche amekula michango, amekula hela. Nini hivi kaka? Ni hivi. Na hili jambo ngoja nilizungumze. Na ninaomba kama wanasikiliza kama mstaafu. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa chama kuanzia ngazi ya chini, na katiba naijua. Na katiba yetu inasema wazi, msemaji wa chama ni mwenyekiti kwa kila ngazi husika. Na makamu mwenyekiti ana majukumu yake, ni kumshauri mwenyekiti, ni msaidizi mwakilishi pale mwenyekiti ambapo hayupo. Hana mahala popote anahusika kusaini fedha ya chama, hakuna. Na hili ambalo nalizungumza, nataka viongozi wangu wasije wakanitafsiri vibaya, lakini nataka niseme, wakati niko Zambia nimekuwa nikipitia sana, nimemuona John Heche. John Heche sasa ndio nimemuona, ni rafiki yangu, tumekuwa sasa, nimeona kwamba huyu Mungu alimwandaa kwa Chadema, anapaswa alindwe kwa gharama zozote.
Ndio umemuona sasa John Heche
Haka katuma haka kalikoanza haka, sijajua, yawezekana walivyokuwa wamekaa kikao kwenye kamati kuu, yapo mambo yaliyozungumzwa yalimhusu mpokeaji wa fedha na mambo mengine, lakini sijaona, kwa sababu wakati wa tuma naitoa Mange Kimambi alilenga watu hao, akimtaja Sugu na nani kwamba wamelizungumza hili jambo na Rema sijui, lakini sijaona Rema akiongea jambo lolote nje, sijaona Sugu akiongea jambo lolote juu ya hilo. Sasa mimi leo naweza tu nikasema tu kwa kifupi kwamba miko ya chama hiki ni kukamata fedha kwa mwenyekiti. Sisi mle tuna watu wa hazina, tuna kila kitu, yuko katibu mkuu na mtu wa fedha kule wapo. Kwa hiyo mwenyekiti kama na jambo analifanya, fedha inaidhinishwa. Lakini ambacho nataka niseme, mimi nimegombea jimbo la Mbeya Vijijini. Kuna watu walinipa hela sana. Hivyo unaweza kuamini kwamba lile jimbo ni kubwa. Ni kubwa, inaweza kama Tanzania nzima ndio jimbo kubwa kijiografia, ukubwa wa jimbo lilivyo. Ukiacha idadi ya watu, maote ya watu. Lakini mimi sikuja, wewe ulikuwa Tunduma hapa. Uliwahi ona daftari langu la kunichangia watu walete Tunduma? Nani Mbeya Vijijini? Sikuchangisha mahala. Lakini ninao watu ambao walikuwa wananisaidia mimi kunipa fedha na hawataki jina lao liingizwe mahala popote. Wanakuambia tumekupa wewe China kama China.
kwenye jimbo hili la Mbeya Vijijini.
Niliambia vijijini, tumekupa wewe hii hela, fanyia kampeni, usinitaje mahala popote na wala usiniandike. Sasa kumekuwa na katabia fulani kwa baadhi ya viongozi. Akiona jambo la namna hiyo, kwa sababu nimepewa, niko Chadema na mtu amesema nisifanye jambo lolote, nisiingize kwenye chama, kwa kuwa unapambana, nenda kaweke mafuta. Sasa fitina na hizi chuki za nafasi, mtu anaibua hoja na kuja kujenga hoja za kijinga. Sasa mimi rai yangu, ninaamini siwezi kumsemea yeye na yeye pia amekaa anaangalia ajili jambo lizungumzwe kwanza. Lakini nataka kusema, nawaomba viongozi wangu kuanzia ngazi ya kanda, mwenyekiti yoyote ambaye anajua ni ngazi ya kanda, mwenyekiti wa mkoa ambaye kikao chake kinaitwa baraza la uongozi la mkoa,
Ndio.
mwenyekiti wa kanda ambaye kikao chake ndio kamati tendaji ya kanda, mwenyekiti wa wilaya ambaye majimbo yake yako mawili, baraza lake linaitwa baraza la uongozi la wilaya, pamoja na Na mwenyekiti wa jimbo la uchaguzi na mwenyekiti wa kata wana kamati zao. Mwenyekiti wa kata ana kikao cha kamati tendaji na wajumbe anaweza kualika, na kama kuna wazee wastaafu wenye viti ambao wanatakiwa wakae kwenye vikao hivyo, wanaoweza kuwa na kauli ya hekima, jambo hili walifanye kwa Tanzania nzima kukabiliana na wana CCM na haya mahoteli yaliyoko ndani ya Chadema yanayotengeneza majungu ya namna hii. Wafanye presi za moja kwa moja, sio za mwenyekiti peke yake anahojiwa na chombo cha habari. Kamati tendaji zao zikae kande, kae kama tendaji itoe tamko ya hawa wanaofanya. Wenye viti wa mikoa waite mabaraza yao ya viongozi ya uongozi, watoe matamko haya na watoe yakiwa nani kwenye kikao, walani hawa watu wanaozungumza hawa. Kuna watu wanatuhumu wako ndani ya chama, wanatoka kwenye majimbo, wanatoka kwenye mikoa yao, na mikoa mingi imekaa kimya, jambo ambalo naliona makamu anateseka. Ukiangalia makamu anavyozunguka na anayasema, makamu mambo anayasema yanahitaji huku chini yasapotiwe kwa vikao, kwa vyombo vya habari. Kwa mimi leo nataka kuwatia moyo, wakati walionao ni mgumu kama viongozi, wakati walionao kama chama, kama wanachama ni mgumu. Ndio moja ya kitu ambacho nawaombea wakivushe chama kwa wakati tulionao. Huku nje na mataifa mengine, hakuna chama wanaamini kitakiokoa taifa hili kama Chadema. Ni viongozi ambao kama Mungu atawasaidia watakivusha chama hiki, kitakwenda kiingia kwenye uchaguzi au kitafanyika chochote mbeleni, wataheshimika sana viongozi hawa kuliko hata sisi tulioanza. Huu wakati ambao tunao wanahitaji wafanye kazi.
Kwa hiyo wewe mpaka sasa bado ni Chadema?
Nasema hivi, mimi naitwa China.
Ndio.
Ukimalizia mimi naitwa China wa Chadema.
Ndio, ndio nafahamu.
Yes. Sasa unataka unipeleke wapi? Na mimi nimekuambia hakuna mtu wa kunitoa Chadema, isipokuwa kama nitakwenda nje na misingi ya katiba, kwa sababu mimi naheshimu Biblia.
Ndio.
Naheshimu kitabu changu cha kwanza Biblia, cha pili katiba ya nchi, pamoja na ubovu wake, japo kuna wengine wanasema ni karatasi tu, lakini mimi naheshimu. Ya tatu ni katiba yangu ya chama changu, na ndio maana ukinitafuta kwa miaka 20 niliongoza chama hiki, watakwambia hakuna mahali utakuta tuhuma yoyote, nimetoka niko salama. Sana sana watakwambia China hana hela. Na ukiamua kufanya kazi hii ni zaidi ya kitume. Kuingia kwenye siasa hii, kubali kupoteza kila kitu. Kwa kiongozi yoyote aliyo ndani ya chama sasa, kwa sisi ambao tunajua amesimamisha shughuli zake zote, yuko kupigania haki. Lakini mwisho wake ataishi kwa misingi hiyo ya kuchangiwa 200, 300 ili atembee. Hiki chama hakina kitu, hiki chama hakina fedha, hakina ruzuku. Unataka leo mwenyekiti, makamu mwenyekiti leo atembeeje? Unataka zungukeje? Kama kuna mtu alizungumza yuko ndani ya CCM anasema nimempa fedha. Nimempa fedha mimi ya kwangu, tuna biashara naye. Alafu kuna mtu mjinga huko anakuja tu anasema amekula fedha. Hasa kama kuna mambo mengine ya kuwekana sawa ndani ya chama, mimi sikatai. Kama viongozi watakaa watazungumza, zipo dosari ambazo zinajitokeza. Ni kweli wakati wa operation kuna wakati mtu anakupa fedha, mwingine anaiona anasema ah, hiyo hela bwana inatakiwa ingie bwana. Sasa kwa sababu ana zake za kwake anapindisha maneno, anasema mtu alitoa pesa alisema peleka kwa mwenyekiti, kwa katibu. Lakini ukweli hilo neno halikutumika. Lakini kwa sababu anatengeneza majungu na nia alionayo, unajua ukipata uongozi kaka, dakika hiyo unapokalia kiti hicho watu wanatokea kukupinga hapo hapo. Kwa sababu wenzetu wataalamu wanasema una 20% inayokubali kukatia hapo kwenye kiuno kuja chini, una 20% inayokukataa. Alafu huwa tunaitafuta hii 60 ili ungane na 20 ushinde. Sasa kila mtu anapotembea anazo hizo asilimia. Sasa kuna unapokuwa kiongozi, ile 20% ambayo huwa siku zote hata ungefanya jambo lolote jema anasema hujafanya, ndio hilo linaibua haya mambo.